Naomba tuonane kesho jioni.
Maumivu ulionipa naumia.
Kabla hata ya matatizo ya Rebeka hayajatokea.
Unasema?
Naomba unifungue. Kila kitu kinaongeleka basi. Naomba.
Alafu kumuua sio suluhisho, uliniambia. Tumpe fundisho, alafu baada ya hapo mimi tumalizane. Sasa unataka kufanya kitu gani? Unataka kutoka nje ya makubaliano na mimi na wewe. Sasa nikwambie tu kitu kimoja, najua umeumia sana kwa ajili ya mapenzi. Nikushauri tu kama ndugu yangu, penzi linauma sana, lakini ukilicontrol kwako linakuwa ni rahisi. Sasa umeshatekwa na mapenzi, angalia yanavyokuuma. Ushauri kitu ndugu yangu, tuliza kichwa chako. Wapo wanaume wengi sana ambao wanaweza kukupenda, bado ni beauty, lakini using'ang'anie sehemu moja ambayo unahisi ushaumia. Utapoteza muda wako, utaharibu maisha yako, alafu wenzako wanapita kwa ajili ya mapenzi. Please, naomba utulie. Umenipa kazi moja, nimeshaifanya. Kazi ya pili unataka kuifanya wewe, haipo katika makubaliano. Tofauti na hapo, utakalolifanya hapa, mimi nitaanza na wewe. Cool. Naomba nikushauri kitu kimoja na wewe. Kutembea na wanawake wawili marafiki sio solution. Wewe ni mwanamume mwenzangu, najaribu kutetea uhai wako. Nahitaji uwe huru ukafanya mambo yako, lakini nataka uondoke na neno hili. Kama unahitaji kuwa huru katika mapenzi, ni kuwa na mwanamke mmoja. Lakini kujifanya mjanja mjanja wa mapenzi, ukaendekeza mapenzi kuanza kuwadanganya mabinti na kuanza kulia, kwanza unapata dhambi sehemu mbili, dhambi za huyu na dhambi za Mungu. Naomba nikuachie huru ukafanye shughuli zako, lakini nikiletewa habari nyingine kuhusiana na huyu binti, mimi naondoka na wewe na kwenda kufa naye baharini. Hey, naweza kuondoka. Go. Nani vile jina lako? Naomba unyamaze kulia. Kazi yako imekwisha, si ndio? Najua kinachofuata kwangu nini? My money. Pesa yangu naipataje?
Maana mimi nimeanza kukaa nao hawa watoto tangu alipopata watoto. Sasa kuna siku moja asubuhi tumeamka, akaja huyo mlinzi yule ambaye amefariki kwa kesi ya Rebeka huyo.
Ehe.
Ameingia pale ndani, lakini nilivyomwangalia muonekano wake ulikuwa wa mashaka mashaka na wasiwasi.
Oh, hey, karibu. Vipi?
Ah, safi habari.
Salama, karibu.
Ah, safi. Bosi nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Ah.
Vipi? Kuna tatizo?
Ah, hapana, nilikuwa tumeongeza naye kidogo. Basi.
Oh, basi umemkosa, ametoka.
Basi nitatafuta basi napata maji.
Maji.
Yeah.
Okay, hamna tatizo lakini.
Hakuna shida, shida ningekwambia madam.
Na. Juice.
Hapana, naomba tu maji inatosha. Ukinipa maji inatosha.
Juice hapana.
Hapana.
Kweli. Ni fresh. Karibu keti. Karibu keti.
Asante.
Karibu.
Ah.
Kuna jambo anataka kuliongea lakini akaogopa hivi.
Ehe.
Nikaona mara huyo katoka nje. Sasa baadaye jioni aliporudi Danieli, tukashangaa Danieli ameingia pale, lakini hali yake haikuwa ya kawaida.
Ehe.
What's wrong? Nini? Nini baba? Daniel? No.
Lakini ujue mtu uliyemzoea Mama Shishimbi anapobadilika lazima kuna jambo utalijua tu.
Unajua. Sawa sawa, ehe.
Basi tukawa kama tumepigwa butwa hivi, tunamtizama tu yule bwana. Mara kaingia ndani, katoka na begi lake, anaondoka.
No, what's going on?
Achana na mimi.
Daniel! What is it?
Rebecca, let me tell you, acha nikwambie.
Unaenda wapi na begi? What is going on?
Huo mdomo wako huo. Huo mdomo wako ndio unanifanya mimi nisikae ndani kwa amani. Kila naporudi maneno unazua vitimbwi, vikelele kelele visivyokuwa na sababu za msingi. Why? Who are you? Sasa nisikilize kwa makini. I'm going to leave you with this house. Alafu utaishi mwenyewe, utajua thamani yangu.
I don't know why.
Don't call me Daniel. That's my name.
No. No. Sijui ni nini
Don't touch me.
Sasa Rebeka akawa anamzuia, uchungu wa mume tena kama unavyojua.
Sawa sawa, ehe.
Akawa anamzuia, bibi mume wangu. Nikamwambia hebu tulia kwanza, wapi anapambana mjukuu wangu, bibi mume wangu, bibi mume wangu. Yule bwana mapambano yote yale aliyokuwa anapigania mke wake hayakufaa kitu. Bwana huyo kachoropoka kaondoka zake. Siku moja kabla Rebeka kupata matatizo ndio tulimuona pale. Kaonekana siku hiyo, kaonekana kama leo. Kesho yake Rebeka ndio ameanza kupata matatizo. Hii ndio hali halisi.
Sasa mwanangu atakuwa anaishi wapi Mungu wangu? Bibi Rebeka, sina habari yoyote. Yaani
Sisi tukajua kwamba labda hamuonekani kutokana na haya yaliyotokea. Basi tena mjukuu wangu tangu kipindi hicho mara linaingia hili mara lile.
jamani.
Sasa anaishi kama tuseme ni mke asiokuwa na mume. Ndio maisha tunayoishi sisi kwa Rebeka.
Sasa mwanangu atakuwa amepata na kitu gani? Kwa muda mrefu hata sina.
Nashangaa kama nyinyi wazazi wake hamyajui yote haya tunayopitia sisi.
Hapana, Bibi Rebeka, sina habari yoyote. Yaani sijui hata kinachoendelea. Mungu wangu. Mwanangu. Mwanangu Daniel.
Basi twende nyumbani.
Hapana, hapana Bibi Rebeka.
Hapana, twende nyumbani ukaone wajukuu, twende nyumbani.
Yaani ni kichwa changu kishavurugwa.
Unajua wanasemaga itika wito, kataa neno. Kwa niko hapa kusikiliza.
Kwanza nashukuru kwa ujio wako Sakina. Naomba nikwambie kitu kimoja. Nakupenda sana Sakina, tena sana.
Shamson, huo kurasa tushaufunga. Tuendelee na mambo mengine. Mbona kuna mambo mengi sana ya kufanya?
No, usiseme hivyo Sakina. Huwezi ukazuia upendo wangu kwa maneno yako mepesi tu hayo. Huwezi. Nakwambia ukweli, huwezi kuzuia upendo wangu. Ninachotaka kukuambia kitu kimoja Sakina. Kama ni makosa ya utafutaji wa pesa, kama kosa langu kubwa ni kutofanikiwa, I promise you, nitafanya juu chini nipate pesa niweze kumiliki. Naomba rudisha moyo nyuma, nitambue upya Shemsoni kwamba ni mwanaume wako. Please.
Maamuzi niliyoyafanya nimeyafanya kwa faida yangu mimi na wewe. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua kabisa Shamson, wewe huna furaha yoyote kuwa na mimi.
No.
Sikiza nikwambie. Mimi Shamson nimefikia maisha ambayo siwezi kusema eti nikae na wewe tuanze upya. Siwezi.
Nikwambie kitu kimoja Sakina, mipango iliyokuwepo jana sio ya leo na kesho. Tambua kitu ambacho kinanifanya mimi niwe na wewe ni kimoja tu, nakupenda. Na ndio maana nimekuambia achana na ya jana. Sakina, natambua saizi utambui nilikokutoa, hukumbuki chochote, lakini mimi nataka niende sawa na wewe, niende sawa na wewe kwa kuangalia namna gani tutaishi maisha yetu ya kesho.
Shamson, umenitoa wapi? Umenileta wapi? Tuko wapi? It doesn't really matter. Unanielewa? Kitu muhimu hapa ni hapa tulipo na tunakoenda.
Yes, I know.
Nisikilize. Wewe unajua kabisa kwamba hatuwezi kwenda popote Shamson.
Hapana,
Sikiliza nikwambie. Hatuwezi kwenda popote Shamson. Huwezi kuwa na furaha ukiwa na mimi kwa sababu mimi siko tayari kuwa na mwanaume ambaye naanza naye maisha upya kuanzia chini. Look at me. Mimi mwanamke. Mimi ni msichana, natakiwa nihudumiwe. Yaani kuna vitu nataka nivipate ambavyo wewe ndo kwanza una hustle, yani una nitakutesa bure.
achana hayo maneno Sakina. Sawa, usiangalie wapi nimekutoa, uko sawa. Kuna maisha ambayo unayaona na unayoyatabiri ni sawa, lakini na mimi kama mwanaume nina mipango mipya, nina mipango mipya. Niamini.
Nilichokuitia mwanangu ni kuhusu swala la Karin.
Kafanyaje tena?
Karin kila nikimpigia simu hapokei simu. Na siku nyingine akipokea simu anakwambia subiri mama. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa kunikimbia kimbia.
Anakukimbia? Kwa nini?
Ndio sijaelewa bado ni kwa sababu gani, nikaona hapana, lazima nikuulize. Karin ana matatizo gani?
Mama, mimi sitaki nimsemee Karin, lakini nachokijua mimi Karin ana changamoto ya mgonjwa. Na swala lile la jeraha la mume wake lilikuwa very serious kidogo, na ukichukulia alipoteza kumbukumbu, nafikiri kitu ambacho kilimvuruga sana. Hata sisi ofisini ililazimika tumpe likizo kidogo ili aweze kushughulikia jambo la mgonjwa wake. Mimi nafikiri mama umpe muda. Nafikiri mgonjwa wake kishatengamaa vizuri, kwa vyovyote tu atakutafuta. Labda sasa shida yangu kubwa ni kwa nini Karin anashindwa kushirikisha katika jambo hili. Mimi niko najua siku zote mko bega na bega na Karin.
Ni sawa. Sasa ili jambo lingine nalo hili lilivyokaa ni kwamba mimi ninapokwenda hospitali huwa wananizuia pale nisimuone mgonjwa. Na pia taarifa nilizozipata hata Karin mwenyewe pia wanamzuia kwenda kumuona mgonjwa. Hili tatizo ni nini?
Hilo mama ni kweli, kulikuwa kuna shida kidogo upande wa yule mume wake. Nafikiri mambo ya kifamilia, lakini sasa hivi yashatengamaa, Karin ameruhusiwa, anaweza kumuona mgonjwa. Nyuma kulikuwa na shida, nafikiri hujaenda hivi karibuni, lakini ile shida tumejitahidi imeshakuwa resolve. Najua tena mtu anavyokuwa anaumwa, kwa hiyo familia zetu zinakuwa na changamoto nyingi, kwa hiyo ilikuwa shida kidogo, kulikuwa hakuna kuelewana, lakini sasa hivi mambo yamekaa sawa.
Basi mwanangu, mimi ndio hilo tulikuwa nataka nikuli sana tena.
Pole mama, najua umeteseka. Unajua mtoto wenyewe ndo mmoja, unampigia simu apokei.
Ndio jicho hilo hilo.
Sasa na yeye Karin tena aji, najua mama upata shida sana.
Yaani mwanangu atakuwa na wakati mgumu kwa kweli, sio siri.
Pole. Na unaendeleaje na pressure yako siku hizi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu, sasa hivi naendelea vizuri.
Kweli.
Kama hivyo unavyoona sasa hivi naenda dukani hapo.
Dawa una meza?
Na meza kwa kweli.
Kweli?
Nisimeze tena.
Ndio uhai.
Ndio uhai wangu.
Haya mama basi.
Nikiacha nitakuwaje mwanangu?
Basi tushukuru Mungu.
Haya, asante sana baba.
Halo? Mzee, sasa usijali mzee wangu, nitakuja sasa hivi. Napitia ofisini kidogo na jambo naenda kulifanya, then nikitoka hapo nitajitahidi niwahi kutoka ili nikuone. Wala usijali mzee wangu, nitakuja tu. Asante sana. Haya.
Haya, mimi nikuage mwanangu.
Basi mama.
Haya, karibu sana nyumbani.
Asante mama. Haya bwana.
Haya, asante.
Haya, asante.
Mimi kunipenda tu haitoshi. Mtu yeyote anaweza akanipenda, mtu yeyote anaweza akatoka huko akaamua kunipenda. Lakini mapenzi pekee yake haitoshi, huo ni uongo tu, tunadanganyana. Kuniambia tu I love you, nakupenda, nakupenda asubuhi, mchana, jioni haitoshi. I need more. Yaani nataka zaidi ya hivyo. Lakini kama wewe umekaa tu unasubiri uamke asubuhi niambie Sakina nakupenda, no. Haiwezi kufanya kazi. Mimi sasa mapenzi yapo ndio. Lakini kuna kwenye mahusiano kuna vitu muhimu kuliko mapenzi, kuliko nakupenda, kuliko nataka nikuoe, kuliko I want you to be my wife. Kuna vitu muhimu zaidi ya hivyo.
Okay, nipe nafasi nifanye hivyo.
Shemson, nimeshakupa nafasi mara 1000 na unajua
Hukuniweka wazi. Hukuniweka wazi kwamba kuna namna ambavyo vinatakiwa nifanye. For sure, nakiri kwamba nilibweteka kwa kiasi fulani. I promise you, siwezi nikawa yule wa jana.
kikubwa sana.
Shemson wa leo ninataka tufungue ukurasa mpya, sio yule. Please, jaribu kunielewa.
Shemson,
Jaribu kunielewa. Sakina, please, jaribu kunielewa. Naomba usiendelee kuongea maneno yote yenye wakasi juu yangu. Ukakasi juu yangu ufike mwisho kwamba Shemson ndiye yule lakini ni mpya kwa namna moja ama nyingine. Pesa zinatafutwa Sakina, lakini wewe hutafutwi.
Shemson, please.
You know.
No. Huu kurasa tumeshafunga. Siwezi tena kurudi nyuma. Siwezi, nitakudanganya. Na kwenye kukudanganya kwangu, that means nitakuumiza wewe. Kwa just fanya mambo mengine.
Ni maisha fulani tu ya ulimbukeni yamekuingia mpenzi wangu. Lakini nakwambia ukweli, ukitulia, ngoja kwanza.
Usiniite hivyo Shemson.
Ukitulia utatambua ninachokwambia mimi kiko sawa. Na ni kitu kina nguvu, kipo very strong. Tofauti unavyochukulia. Huwezi ukaniambia utambui chochote juu yangu, Sakina. Utambui chochote juu yangu.
Shemson, I am really sorry. I am. Lakini kitu ambacho siwezi kufanya kwenye stage hii ya maisha yangu ni kurudi nyuma na kuanza mwanzo na wewe. So please move on.
Hapana. Nachotaka kukuahidi, niamini kitu kimoja. Yaani nimejipanga kukutunza Sakina, yani hautokaa uamini.
Shemson, kwenye hilo wote tunajua ukweli. Wewe mwenyewe kujitunza ni mtihani. Shemson, niangalie. Unawezaje kunitunza mimi kama wewe mwenyewe tu kujitunza ni kazi, yani mpaka hapo bado, kwa sababu look at you. Wewe ni handsome. Yaani una kila sifa ambayo mwanaume anatakiwa awe nayo. Lakini bado uko hivyo. Hiyo inaonyesha tu kwamba hata wewe mwenyewe kujitunza bado ni mtihani. Na unajua kumtunza mwanamke ni mara 100 ya mwanaume, yani sio rahisi Shemson.
Shikamoo.
Mara. Vipi?
Mimi natoka mara moja.
Wapi tena?
Naenda tu katika mizunguko yangu kidogo, nizunguke zunguke. Nipite hapa na pale.
Sasa mimi hapa takuwaje? Kwa sababu Doris katoka.
Ndio.
Nice naye katoka kaenda kwenye mizunguko yake, na kutoka kwake Nice ndo kula kwetu humu ndani. Eh? Na wewe naye unataka kutoka, sasa itakuwaje baba? Mimi naona kama ungenisaidia kuchambua hizi mboga alafu Maliza ndio ufanye shughuli nyingine. Alafu kuna jinsi ya uchambuaji. Ukichambua uishie humu. Sawa? Usije ukaweka tena hii mimiti. Uchambue vizuri. Yaani ukikaa utulie, uchambue kwa akili zako.
Sasa. Halo. Sasa samahani bana, unajua nilikuwa ndo natoka. Nimepata dharura kidogo. Usijali, usijali. Mimi nitakuja. Kuna kitu muhimu sana natakiwa nikifanye hapa nyumbani. Sawa, asante. Haya. Haya. Sawa. Hamna shida.
Lakini hebu nikupe mipango ambayo nipo nayo. Saizi nimetambua kitu kimoja. Katika utafutaji pia kutegemeana ni muhimu. Mimi nimeplani kitu kimoja na nimeshaongea na baadhi ya kina mama kwamba nitakuunga hata kwenye vikoba na upate kujishughulisha na biashara ndogo ndogo ambazo mimi katika mihangaiko yangu huku nikifanya kazi zangu na wewe katika shughuli zako ndogo ndogo ukifanya, tukishare kwa siku, ukirudi na 500 mimi nikirudi na 500, tunatafuta kwa mwezi hata tukipata 500,000 600, tunajichanga. Mwisho wa siku tunakuwa na maisha makubwa, tena makubwa ya kupendeza.
Shamson, sio kwamba nadharau wazo lako, lakini hebu niangalie. Mimi ni msichana mdogo sana. Mambo ya kwanza sijui kuingia kwenye hivyo vikoba na nini na nini. Wewe niangalia, piga mahesabu baada ya miaka 10. Kama ulikuwa hujui, wanawake huwa tuna expire date. Kuna muda ukifika siwezi kuwa Sakina huyu unayeniona hapa sasa hivi. Maisha yangu ni sasa hivi. Yaani kama niko na wewe tunaishi ni sasa hivi. Kama kula maisha ni sasa hivi, kila kitu ni sasa hivi. Wazo lako ni zuri sana sana. Lakini kama unahitaji mtu wa kufanya hayo mambo yote, haiwezi kuwa mimi. I'm so sorry. Lakini haiwezi kuwa mimi.